Bana, mambo vipi? Ujambo, karibu mtazamaji wa ABN TV online. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kusikia sauti hii, cha kufanya usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kabisa kwa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka hapa. Nikutakie siku njema. Karibu nikutaarifishe au nikutaarifu taarifa iliyopo kutoka pale Fountain Gate mara baada ya mchezo wa jana wa Yanga Africans dhidi ya Fountain Gate, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Kwaraa kule ambapo Yanga wameibuka na ushindi wa mabao 4-0 ya Fountain Gate. Sasa magoli mawili yaliyofungwa katika kipindi cha kwanza, akiwepo golini kipa John Noble yameibua mtazamo mwingine au mtazamo mwingine kwa management ya Fountain Gate. Hata kocha baada ya mchezo aliweza kuzungumza kwamba haya magoli yamekuwaje, naye haelewi. Sasa John Noble ameingia katika hatia ya kuweza kupoteza kibarua chake pale Fountain Gate kwa sababu yawezekana wanasema kwamba wao hawaamini kwamba imekuwaje kwamba mpaka kuweza kupoteza yale magoli au kuruhusu magoli yakaingia kwa namna ile ya kushangaza. Magoli mawili inaonekana kwamba ni uzembe au kuna jambo lingine lililopo nyuma ya pazia, lakini sio mara ya kwanza John Noble kufanya hivi. Amefanya hivi kwa katika mechi nyingi ambazo zimepita, kuweza kuruhusu magoli kama hayo. Pengine utamlaumu, lakini ni mchezo ulivyo, pressure ya mchezo inawezekana ikampelekea kufanya hivyo. Kwa hiyo John Noble asilaumiwe. Bana, tukuletea taarifa kama John Noble ataachishwa kibarua chake au vipi. Hii ni ABN TV. Cha kufanya usahau kusubscribe, kulike, kushare na comment.